Surely.
Ni nini?
How can you do this to me? Yaani hadi shamba sahii umeiweka, mnauza shamba. Kwako mimi nilikufa kitambo.
Hebu tu explain here, why did you kill your husband na ako uhai?
Watoto have already even taking the visa for them.
Tuko na mwezi mmoja tu tunaenda.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. The best thing about team mtaani ati wanijui bana. Mtaa hawanijui. Mzee, yaje? Hii sura ushaiona mahali kwa TV? Na venye nang'ang'ana nijulikane haki.
Yeah.
Eh?
Najua sisi saa zingine tunakuwaga kwa matv kuanzia saa 3.
Ehe.
Mataarifa.
Mataarifa. Hii hujaiona mahali?
Ni kama niliwahi kuona huko kwa Inooro.
Wapi? Inooro. Yetu inaitangwa Eastern TV, sio Inooro. Tunaangalia angalia kwa mtandao kwa kama uko na smartphone, simu mzuri iko na internet. Angalia utatuona tuko pale kwa Eastern TV. Tunaitangwa Eastern TV.
Sawa.
Tunang'ang'ana huku tuone kama watu watatujua jua.
Okay.
That's why tunaongeongea na watu huko.
Ni poa. Sawa.
Shukran eh.
Poa poa.
Nione. Oh, watu nje. Wazito? Ni aje? Dakika moja kidogo.
Yeah.
Yes, ni aje madam?
Poa sana.
Sasa. Saseni.
Poa.
Si tunauliza tu watu maswali kidogo. Hii sura ushaiona mahali kwa TV, kwa mtandao hivi?
Ah, hizi.
Hujai niona? Na venye tunang'ang'ana huku tujulikane, kwani mnaonanga nini kwa mitandao? Mnawatchingi nini kwa mitandao?
Mtandao as in kwa TV.
Kwa YouTube, TikTok, mnawatchingi nini?
TikTok ni labda mimi ndio
Ina depend.
Na
nakuanga wa TikTok sana.
Na mimi niambie, mi lifestyle.
lifestyle. Mnawatchingi lifestyle? Mimi naitwa Samaritan eh? Na work na mtandao inaitwa Eastern TV. Hiyo kama hujaisikia, si mkuu wa kwanza kuisikia.
Samara.
Samaritan.
From where?
From Kenya tu. Mimi ni Mkenya tu. Na tunaangalia angalia tunaambia watu subscribe kwa channel yetu. So mnaweza nipea dakika moja niwaelezee kitu. Dakika tu moja. Sikia mzito. Kile tunafanya.
Kuna haraka kidogo eh?
Najua watu wako na haraka, nipatieni tu 1 minute. Kile nafanya, nipeni tu 1 minute.
Na vile tuko na haraka.
Okay. Najua watu wako na haraka, lakini nipatieni tu 1 minute tu. Kidogo tu. Niwaelezee kitu kidogo. Ni kitu inatoa kichele, si kitu.
Babe, tumsikize.
Iko hivi, kile tunafanya tunauliza watu maswali kidogo kidogo kuhusu mambo ya ndoa.
Tumsikize, tusikie.
Unajua hii story ya Mrasha ilileta gumzo hapa mtaani. Watu wakawa wanaongelelea sana mambo ya Mrasha. Mrasha alifanya mambo mingi sana. Na pia ukawa kuna mambo mingi sana ambayo imetokea tokea hapa Kenya. So alipita na watu, so tunauliza tu watu.
Lakini Mrasha alikuwa anaenda na watu.
Hiyo story ya Mrasha, nyinyi unaiview aje mzito?
Mrasha naye alipita na watu wengi si.
Alipita na watu wengi, yes. So tunafanya hivi, tunatafuta watu ambao tunaweza wafanya wakuwe ambassadors. Leave alone story ya Mrasha. Ukiangalia kule hivi utaona jamaa ambaye amejificha na kamera. Kule kule, sijui kama unamuona. Huyu huyu aitangwa Jesse. Si kunasa wase tunawanasa. Kile tunafanya najua huko una expect kitu kaa hiyo, but
Ama,
umeanza kuangalia pande hii tena.
Sasa ana shoot.
Kile tunafanya tuna record watu randomly, tunauliza tu watu maswali kidogo pale, niliona mmeshikana kidogo mkono nini nini nini, nilikuwa nataka kuuliza, are you brothers or sisters?
Hey, yeah.
Because we are looking for people we can make wakuwe ambassadors wa channel yetu ambayo ni Eastern TV. Ambassadors ni mabalozi, watu ambao tunaweza waleta kwenye studio yetu, na pia tuko na gifts. Like today we are having 20,000 kuuliza watu maswali random random. Na kama ni mtu ambaye umeteka saa hii unatuambia juu nimeona umemshika mkono pale.
Okay. Hapana, she's my wife.
Oh, congratulations, congratulations.
She's my wife. She's my wife. Thank you.
Na msiseme hivyo juu mmesikia kuna pesa ambayo inatoka.
Ah, zi, zi, zi.
So
Ala.
She's my wife.
tunauliza watu maswali kidogo. Na by the way, unaitwa nani? Unaitwa Peter.
My name is Peter. Yes.
Adam unaitwa nani?
Masi.
Me?
Masi.
Mercy. Mercy and Peter.
Yes.
Mna date ama mmeanza kudate ama yenu ni gani? Umesema my wife, unajua kuna watu wamedate for two days.
Washaanza kuitana. Unajua Kenya siku hizi imebadilika sana.
We are married. We are married.
You are married?
Actually, we are married for 6 years.
Oh, 6 good years.
Yes.
Hii kweli ni ndoa kweli. Hiyo ni ndoa. So bado watu ambao wako kwa 6 years marriage bado wanashikana?
Yeah.
Unashikana bro.
Wanashikana, nimeona umemshika kwa mkono hivi nikasema hapa there must be something. So Mercy and Peter, nilikuwa tu nataka, we are recording people randomly, si kitu mbaya ambayo tunafanya.
Yes. Okay.
Tunataka kuweza kuelimisha watu kuhusu mambo ya ndoa. Na mtu ambaye anajitambulisha anasema huyu ni mke wangu na huyu anasema ni mume wangu. That is a very very serious couple. Watu ambao wako karibu kuwa wao na furaha kuweza kuishi pamoja.
Yeah.
Unaona? So nilikuwa nataka tu kuuliza tu maswali kama mtaniallow. I record you with our camera, alafu mniencourage watu. Najua Peter, unaona venye umekaa ndio Max. Unataka kwenda.
Bana.
Najua you are not ready for this, but we can have this conversation about marriage. Eh? Tuweze kujua. Watu wangu wana perceive marriage as a bad thing. Mimi nataka kuwapatia 20,000. Haraka haraka, by this ni pesa haraka. 20,000 nataka kuwapatia, but nataka kuuliza maswali 1 2 1 2. Nataka kuuliza nyinyi wenye mko katika ndoa, changamoto za ndoa ni kama gani? Sijui nikuwekea microphone. That is if you are comfortable. Uko sawa nikuwekea kama microphone hapo?
Okay.
Peter, unaonekana uko na mbio sana.
Nilikuwa na mbio manze. Najua hizi za straight bana je.
Watu wako na mbio, lakini nilikuwa tu nataka kidogo uniongeleshee tu watu wawili. Songa tu hivi na Peter hapa ama nani, bibi ya Peter. Mercy. Nataka tuongee, unaweza kunielezea ndoa iko aje? I'm giving you 20,000. It's not a full interview, by the way.
Okay.
I'm giving.
20,000 zinakuja after
Nataka kuuliza maswali, niko na challenges tu kidogo tu zenye nataka kuinvolve.
kuna kuanguka tukose hizo pesa tuanze kutembea.
No, we are jogging your minds. Eh? Tunataka tu kujua mambo about relationships.
Oh.
Very simple. Mimi siko hapa muweze kuanguka. You are here. Actually, hii ni pesa tumepata kutoka our people from Germany, Italy. We have sponsors all over the world wenye wamekuwa wakitupatia patia hii pesa.
Okay.
So tunaongea na nyinyi, tunawapatia hii do, alafu mambo inaenda ikikuwa mzuri.
Okay.
Okay.
First of all, 20,000 mtafanyia nini?
20,000 hizo ni do fiti saa hii. Kumekuwa kugumu kidogo.
Yes.
Sa at least tutapanga panga ABCD hivi kwa nyumba, haijakuwa easy.
Haijakuwa easy.
Yeah.
Imekuwa kurough tu kidogo manze.
Wow.
Vitu hazijakuwa zikijipa.
Najua saa hizi pesa isirculate venye inafaa.
Watu wako na familia, pesa matumizi ni mingi.
Manze.
Ni kweli, ni kweli. Mko na watoto wangapi?
Yeah.
You have two kids?
Two kids.
Yes, you have two kids.
Okay.
You have two beautiful ladies.
Two girls.
Ladies, hey, wewe ni baba, wacha nikwambie ikifika ni girls, I congratulate the ladies because hao ndio wanatoanga madem. Sisi inakuanga mandume bana. Mandume wanatokanga huku kwa wanaume, lakini madem ndio wanatoanga nini?
Madam.
Wanatoanga madem. Eh? Na we really appreciate for you. Nikuite mama nani?
Mama Ivy.
Ati?
Ivy.
Ivy.
Unajua bibi yangu anaitwa hivi?
Ala.
Wewe ni mamangu.
Ai, uko sure unipeleke nini?
Oh, umenizalia bibi.
Eh.
Umenizalia. Mke wangu anaitangwa Ivy and I'm very much happy to meet her.
Aha.
Sikumbuki the last time nilipatana na watu ambao wanaitwa wako na majina kama hiyo. Na sijui kama pande ile. Director, tuko sawa? Good. Ule ni director wangu anaitwa Jesse. Sisi si wale watu ambao tunaenda tukirekodi watu, tunaulizanga watu ruhusa.
No.
Niulize, Baba Ivy. From now I'll call you Baba Ivy.
Okay.
Kuna watu wanaoangalia na wanauliza, what are some of the challenges ambazo mnapitia katika ndoa, mostly Mama Ivy?
Eh. Ndoa inakuanga na challenges mingi, hata ukiona tumeshikana mkono hapo, unajua like kama saa hii, so unajua hiyo story ya Russian yenye umesikia ya juzi, kama saa hii sasa wanaume wa trust sisi tena.
Ndoa. Yes. Ni kweli, ni kweli.
Ukitoka tu hivi anaanza kufikiria the Russian guy. Unajua hata kama si huyo inaweza kuwa Kenya kuna kama watano hivi, haizi kuwa alikuja peke yake. So wanakaa tu kwa simu hivi wamegoja aone tu bibi yake amwambie nyita gataro muiko.
Kanyaga nje. Ah, you are Kikuyu?
Kanyanga nje.
Oh, Kikuyu wapi?
Yes, I am. Uko tu nini, unaona ukiwa Muguga hapo.
Umetoka pande gani wewe? Umezaliwa wapi? Muguga bado.
Hapana, huko ni kuoleka.
Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Limuru.
Oh, wewe ni Limuru wapi? Mimi ni wa Limuru.
Wapi?
Mimi nimezaliwa Limuru, Nazareth.
Wapi? Oh.
Lakini kwetu kunaitwa Kikafu na Futi.
Ala.
Kwenye nimezaliwa. Lakini sasa kwetu kuna boma ingine ambayo sasa mimi kwenye naishi saa hizi naishi huko maeneo ya nini?
Oh.
Inaitwa aje? Huko Githunguri. Yes.
Oh.
Wewe umezaliwa Limuru wapi?
Mi ni wa Limuru pale kunaitwa Geshagi.
Wewe ni wa kwetu. Ziko. Na wewe ni wa Limuru wapi?
Acha.
Wewe ni wa Gishagi. Na wewe umetoka Toka pande gani? Pia umezaliwa Limuru pia?
Mi ni mtu wa hii Central tu mzee.
Eh?
Central strong.
Central Strong. Wewe ni mzaliwa hapa. Anyway, that one doesn't matter.
Ni mzaliwa Central.
Yeah.
What matters mostly is that you guys, you are going to be made mkuwa ambassadors wa Eastern TV.
Okay.
Na hiyo ndio kitu ambayo naweza furahia because meeting people who are a vibe like you guys ni kitu moja ambayo ni very interesting. Niulize swali. Angalia mama hivi, songa tu hapa hivi, baba hivi, simama hapo.
Okay.
Nataka tuangalie pande hii tuweze kuongea. We have this conversation.
Okay.
Dakika kidogo niwapatie 20,000. Nataka kuuliza. For hii time ambayo mmekuwa pamoja, mmesema mmekuwa pamoja kwa miaka mingapi?
6 years.
6 good years. Now you have two kids.
Yeah, 6 years. You have two kids.
Si wameachana na miaka kidogo sana hawa.
Si sana. The first one is 5 years old and the other one is 3.
Eh. Aha. Oh.
Yeah.
Oh, hiyo ni good gap.
Yeah.
It's a good gap.
Where do you see yourselves in the next 5 years? Ama 10?
In the next 5 years, hopefully,
Aha.
tunataka to set something nicer, something nice.
Oh, okay.
There is a project I have been also been working on. If God willing, kijipa, tutafungua kanini ka watoi in the near future.
Oh. Daycare ama?
Ni kama kind of kashule ka watoi tu.
Oh, shule ya watoto. Oh, interesting, interesting.
Yeah.
Niko na entertainment hivyo.
Yeah.
Aha. Oh, good. That is good. At least mko na future in the next like those are 10 years ama 5?
A maximum of 10.
10 years. Wow.
Yeah.
Interesting. Sasa niulize, kuna watu wanawatazama na wanauliza, what has kept you in marriage for 6 years? Unajua watu wana for 2 years wanakosana. Ni nini imewa keep together for those years?
In marriage, what's needed is trust by the it's trust.
Yes.
If you truly trust your partner, just allow mpe tu time yake juu unamwamini. Ukishamwamini ni hivyo, there's something inaweza kuja hapo in between.
Oh, trust is the most.
Yeah, you respect her, una respect decision ana make. Na trust tu in most of the issues. Yeah.
Yeye ametaja trust. Kuna kitu kingine maybe katika relationship? Yeye amesema trust. Yako ni gani?
Juu unajua watu wengi wanasema kama Gen Z wanasema tu love, love, love is never enough. Haiwezi kuwa enough kwa kwanza marriage. Relationship maybe, but marriage, love is never enough. Inabidi uongeze hiyo trust, respect na hiyo decisions mkimake, kuna decisions zenye lazima mmake together.
Yeah.
Lakini nikijiambia mi niko zangu, yako zake, 6 years hamwezi.
Oh. You guys are, ndio nasema from now you guys are going to make you mkuwe ambassadors again, eh?
Okay.
Mnakuja kwenye studio zetu mnaongelesha watu and then itakuwa if you are planning to do a project, mtatuambia tu hiyo project inaweza kula pesa ngapi, then as you are going to calculate na tujue hii project kama tunaweza support, because there are so many people from Germany nini wenye wamekuwa kitu wanaona sana from Italy, from Kenya, from all over the world, Qatar, Saudi Arabia, na saizi wanaona ya kwamba you guys are looking so lovely.
Okay. Okay.
But niko na swali moja. For this time ambayo mmekaa pamoja for 6 years, mshaikosana?
Haiwezi kosa. Hiyo nayo usidanganywe.
Kukosana nayo inakuanga.
Hata wewe si umesema you have a wife.
Yes, I have a wife.
Hiyo usidanganywe na mtu ati ni kunyorosha maisha. Hapana.
So kukosana is a must.
Yeah.
Makosa yenye mnakumbukanga mnaweza highlight ni kama gani hivi? Ile makosa unakumbukaga sana. Ni kama umekosea huyu sana ama huyu anakaa amekosewa sana.
Hapa unajua sisi ladies who notice utu tu vitu tudogo tudogo.
Yes, minor things.
Na kwetu ni big things, lakini kwenyu mnaona hiyo tu. Yeah, so hizo tu details tudogo tudogo sisi hu notice. Yeah, so mi nikianza saa hii haitamalizika.
But kuna ile major yenye unasemaga mama, yes, mama hivi saizi akianza kuzicount mama hivi
Zile zenye anakuanga nazo ni mingi. Unajua ukiingianga kwa nyumba kama umechelewa hivi, umetoka labda game, ashinda anaanza kuangalia simu, unaona hapo.
nasikia watu wa mpira, hakuna watu ambao wanakosea mabibi zao kama mimi included. By the way, siko sana na mama juu ya mambo za ball. Juu mimi ni kwanza kwa hao wife you choose kuwatch ball ya kuachia ball kwa hao.
Nikitokanga game kwanza late, nikiingia late.
Na mimi ni msee wa kuenda.
Yeah.
Unajua mimi napenda kuwatch na maboys.
Sasa mimi tunaweza kosana sana.
Hata penye una shout kidogo.
But we know.
Juu okay, unaona ile makosa I think tumewahi kuwa nayo ikaleta ni tu simu, like ati ashinde kwa simu.
Aha.
Ai, anipay attention aje sasa na mimi ni baby girl.
So yeah. Lazima kwanza bro, wewe uko na shida.
Eh?
Yeah.
Right now you should know that you're married to three baby girls.
Hebu
Exactly.
Kama yeye ako na watoto wawili wasichana,
mwambie.
Yeah.
just know that attention yote lazima ipewe hao wasichana.
Bana.
Mtoto wa msichana anakuwa, unajua ungekuwa na kijana at least ungekuwa unajua kuna ndume yenye unaweza kuwa unaiachia bomba, but right now you have to be the security of that home.
Yeah.
Unaona? Hiyo ndio ina make yeye hafai kukua ati kila saa. Simu inafaa ukiingia kwa nyumba unaizima. Kama mimi naingia kwa hao hivi najua hapa. Nilikuwa nakwambia mama ni wa Man City.
Mimi ni wa Arsenal. Wewe ni mtu wa timu gani?
Na mimi Arsenali manzi.
Sisi wote hapa ni Arsenal, Arsenal.
Kikombe tunachukua kweli?
Ah, tunachukua kwanza, tunachukua title zote mbili.
After hii ya jana ya nini ya Tote.
Yeah, Tote tulichapa 4-1.
Ilitupea hopes.
Manzi.
Ilitupea hopes.
Kabisa. Kikombe tutaenda naye.
Na wewe ni wa timu gani? Unajua mama wewe umefuata mzee.
Arsenal tu. Hata kama ni Lazima. Hiyo nayo kama unataka kwa nyumba iwake.
Lazima mkuwe timu moja.
Lazima.
Hebu nitajie mchezaji mmoja wa Arsenal.
We.
Ikifika ni hapo.
Na msupport.
Yeah, na supporting juu tunaenda tu.
Lakini bro, uko na support system. Ungeishi kwangu
Yeah.
Na msupport.
ingekuwa shida kubwa sana. Mimi sina support system.
Yeah.
Mama ni wa Man City, mimi ni wa Arsenal. Na tuko hivyo.
Yeah.
Na
Unajua sasa mi sipendi mpira ya TV ile, lakini juu yeye anapenda, lazima umsupport.
unapenda pia. Unapenda nini ingine bro?
Hiyo ni ukiprinti jezi hivi lazima ukuje na jezi mbili.
Lazima iweko mama Ivy nyuma na baba Ivy.
Mbili.
Yeye baba hivi na wengi watu yote wapate.
Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Hata watu ni wa Arsenal pia.
Wote ni Arsenali, wote ni
Lazima.
Lakini tukilose hii title, of which I'm not hoping tuta lose, hiyo nyumba yenu itakuwa na kilio kingi.
Arsenali manzi. Eh?
Imagine watu wanne wakilia.
Sisi hatuliangi, tunajua kuhandle that.
Hatuwezi lia, hatuwezi lia bana.
Anyway, tuachane na hiyo maneno. Let me ask you. Kuna watu wanaangalia wanauliza, mshaikosana? Kushaikuwa na any physical fight in your house? Na sufuria zinapita kwa hewa.
Eh, bro.
Ongea ukweli, ongea, ongea ikutoke.
Hapo kwa kupigana manzi, mi kumuinulia mkono nimeinua mara moja but ni regret sana, mbona niliinua.
Yeah. Kwa nini?
Sometimes unajua unaweza piga mtu then kafeel kanakuja, mbona hata nilimgonganga mara moja na nilimuumiza. So from that time nilisema tu there's no way naweza mpiga tena.
Utawahi maisha yako yote.
Hata hatutakangi kukumbuka, sijui.
Sitawahi. Acha tu tukae chini, hata tukae chini, ikiwezekana tuite tu msee third party tuongee story tu naishi, unaona?
Oh, okay.
But my wife, she's a good person.
Aha.
Most of the things wanga tunakaa chini tunaisettle zile light light tu and we always find a solution.
Oh.
Yeah.
Interesting, interesting.
Hatuletangi third party.
Okay, nyinyi mnakaa vizuri na ni watu ambao mnapendeza na watu ambao saizi wanawatazama. Niliwaambia mko live kwenye TV na msiogope because you're here to encourage people about mambo ya relationship now, which is very okay and very good. Now, I want to let you go. Nataka kuwapatia 20,000.
Okay.
But kabla niwapatie 20,000, niko na challenge mbili tatu hivi. Challenge ya kwanza. Uko live kwenye TV. Is there anything good you like to tell your wife? Something good tu. Kitu tu tamu.
Kuna kitu sijai kuambia.
Ebu nisikie leo.
I know that you are being told because of money.
Hata kama umeisema, hebu sema hapa live.
Irudiwe. Kirudiwe.
Eh? I love my wife so much and I really thank God that alimleta kwa life yangu manzi. She's been very supportive
Oh,
Okay.
and I can say she's very supportive and she's a nice person to be in my life manzi. Yeah.
Oh, Mama Ivy, anything good you like to tell your
thank you. Yeah, he's the best thing that nilimeet kwa life yangu kwa sababu yeye hunisikiza hata kama niko down, yeye huni encourage na ananiambia hii ni maisha na lazima ikuwe hivyo. Like ile kitu yote unaweza uliza tu kwa mwanaume, he has it.
Full package.
Yes, me, I am okay. And I love him.
So are there men who are complete? So, ama umeongea story ya tall, dark and handsome.
Everything.
Iko fully packaged.
Everything that you ever needed.
Yes, yes.
Full package. Whoa.
Yeah, mimi nasikianga tu niko blessed.
Na juu mnasemanga that you love tall, dark and handsome. Sisi wafupi mnataka tuende wapi hapo?
Sasa kuna wenye tu wako na taste yenu.
Kuna wenye wako na anyway, unajua I have a wife.
So you have a okay, so you have a wife. Exactly. So unaona?
Kuna mtu alinipenda venye niko.
Alafu.
Na kuna mtu alipenda yeye juu ulimpenda venye yako.
Yeah.
By the way, mi nasemanga hebu kila mtu atulie, kila mtu atapendwa. Tulieni, kila mtu atapendwa. Huwezi kuwa and unajua hata kama hautapendwa na bibi yako, hata kama hutapendwa na mwanaume mmoja, kuna mwanaume atapenda wawili. Unajua, does that happen? Bro, unaweza penda wanawake wawili?
Ah, si.
Uko
Labda the only person naweza penda ni her and our baby girls.
Yeah.
That's enough for me.
Naona baby girl.
That's enough for me manzi.
Kuamka asubuhi unamuona yeye.
Manzi,
Uboekangi?
Ala.
nasiweki.
Akuuliza, tunajua ni vizuri kuuliza.
Ala.
Eh? Unaamka asubuhi ndio huyo. Mtu ameamka asubuhi ako na zinaitangwa marotero. Ni zile za maotezi.
Naitwa aje na Kiswahili? Na unaamka unapata kimtu kinangorota. Nyi wawili kwanza nani ungorota?
Hakuna.
Hakuna. Okay, unajua you guys are so secretive. I can tell.
We are not secretive.
Why?
Mko na siri mingi sana. Mnaonekana mnafichiliana uchi.
Yeah.
Hiyo ndio ndoa.
Ndoa ni kufichiliana uchi, si kuanikana kule nje. Mmesema mjaipigana vita moja tu, ngumi moja ishaitembea.
Yeye ndiye anapenda vita.
Anaona masaa yenu inaenda.
Vita ya maneno.
Sawa.
Naona mama hivi ameanza kuniangalilia masaa, anataka tufanye hivi.
Eh?
I want to ask you.
Okay.
Leo upewe mshene uambiwe that your husband alionekana na mtu kule nje. Unaweza fanya?
Aha.
Ukuje tu upewe kama mshene uambiwe your husband alionekana na mtu kule nje. How can you handle that?
One, siwezi kuja tu kaa nimemuuliza juu mi sijaisikia na sijaimshika na sijaimshuku.
Hujaimsikia, hujaimshika na hujaimshuku.
Yeah. So number one, I will investigate kama ye hajui. Just to be sure. Nikiweza jua, unajua mi nimempea roho yangu yote.
Yes.
So I think, hey, saa hiyo mtu anaweza handle aje ukiwa umepea mtu roho yako afu ikanyangie chini jioni kukanyanga. Hey, tunaweza maliziana sijui wapi. Mmoja atalala jela, mwingine kwa barafu labda. Lakini sijai mshuku.
Oh, interesting, interesting, interesting. Wewe usikie, upewe tu fununu. Unajua mshahara inakuanga all over. Unaweza fanya nini? Usikie tu, oh, bibi yako alionekana na jamaa mwingine mrefu kukuliko. Umesikia anapenda tall, dark and handsome. Unaweza fanya nini?
Eh?
Unaweza fanya nini?
Huh. Mi kitu moja anajua hizi ni cheat.
Kitu moja unajua ni achana.
That's hiyo nayo.
You guys, you are so defensive.
Hizi ni cheat.
Why are you so defensive on each other?
Yeah?
Mimi ningependa mke wangu alikuwa nani
It's because that you see that period we've been with her.
Aku defend.
hadi defend hivyo tu.
Mm?
Hiyo period mmekaa pamoja mwezi.
Yes, kuna sometimes ile mara ya kwanza kwanza unaonanga i work sijui nini nini, but with time unampatia time tu anatulia mwenyewe.
Yes.
Ana come back to our senses, then anaangalia the right thing manze, what was the motive of this marriage, unaona? Yeah.
Yeah.
Anatulia tu.
Sahi sisi mind yetu ni kulea hao watoto.
Focus.
Yani like hiyo time ya mtu mwingine mtu anatoa hapo unaweza pata.
Sahii ni kunguri bro.
Ni kunoma. Ni kunoma.
Ni kunoma manze.
Something personal, eh?
Yeah.
Hii time mmekaa pamoja for 6 years, you have two girls.
Yeah.
Ushaishika simu ya mzee wako?
Yeah. Simu yake ni kama yangu. That's our phone.
Hey, I think it's our phone.
Yes, his phone is our phone. Ama
Yeah, mi
Unashikanga ukiangalia nini?
labda okay, anything. Hata kuchukua nijitumie pesa, nijitumie airtime, anything. Nikiekea hata mtoto cartoon, mi simu yake.
Ushaishika yake?
hapana.
Kwa nini? Kwa nini? Yangu hata mimi naona mama akishika, lakini mimi yake hata sijai tamani kushika. Kwa nini ushike yake na yeye usishike yake na yeye anashika yako?
Ah, unajua hizi simu za madem hiyo labda wamejaza manamba mingi hapo za mavitu zao tu mingi, so machama chama, sikia ni anti anapiga sijui simu sijui nani.
Machama. Kwanza mimi nashikanga, kuna time nilishika ya mama shosho sijui nani.
Sasa there's so much sasa instead ya kunya kushikashika hiyo simu tulia tu unaachana tu
Unaachana naye.
Lakini unasikia mi nashika yake nikijitumia pesa, saa yangu anachukua ajitumie pesa gani?
nayo tu.
Yeah, pesa yake ndio yetu.
Mlikuwa mnaenda wapi? Unajua niliwasimamisha tu. Ama mlisikia pesa mkatulia? Safari ikasimama, mlikuwa mnaenda wapi?
Tuliona tuliambiwa hii barabara kuna mahali na huku kunini kuna kwa watoto kwa kuchezea, so tulikuwa tunaenda kuangalia tuwalete Sunday.
Oh. Oh, mnataka kupeleka watoto wake.
Yeah.
Yeah.
Oh, hii area niliona by the way kuna hata ukipitia hiyo Kikuyu town niliona kuna maplaces huko zenye mnaweza kuwa, lakini mimi nataka kumalizana na nyinyi, ndio niwapatie 20,000 mwende mfanye, and then I be inviting you to our studio, mnakuja mnaongelesha watu.
Mm. Mm.
Umesema ya kwamba unashikanga simu yake na yeye anashikanga, ushaishika simu yake.
Yeah.
Kwa simu yako umemsave aje?
Ni si mama watoto.
Wakikuyu.
Wewe umemsave aje?
Habi.
Wewe umemsave mama watoto? Hiyo ni jina ingine unapenda kusave hivyo?
Eh.
Okay, like oh, tuliargue tukaargue mpaka kuna kitu huwezi toa mtu.
Ehe.
Najua hakuna love zingine zimeseviwa huko ama sweetheart, nikakuwa okay.
Ukasema tu itwa mama watoto.
Kuna vitu zingine tu mta fight, mfight, waone.
Na when you were meeting, alikuwa amekusave aje?
My one and only.
My one and only. Ukaenda inaendanga my one and only, my one
Only.
only. Anaona hii fai mama watoto.
Half.
Kwani bro, does it sound romantic to you?
Actually mi naona inanikalia fiti juu mi namtambua sana.
Mama watoto wako.
Actually hata msaa akipiganga simu yaone eti mama
Unaona mama.
Lakini inakaa odd, unafaa
watoi
Na wewe umemsave happy.
uchange. Imagine, unafaa uchange.
Hii ni
Santa change.
Hey.
noma, hii ni ngori. Nataka tufanye hivi. Want us to go through your phones, eh?
Here.
Tuangalie hizo simu zenu venye mmeseviana and whether you guys, kwa nini umeanza kutoroka?
Eh?
Unaona umeanza kukaa onto max. Kwa nini unaenda baba?
Ah, zi bana jo.
That is the only challenge yenye niko nayo saa hizi.
Mimi niko sawa, niko sawa man.
Tumesimama hapa for long.
Eh.
Hizo 20 minutes ambazo, hizo 20,000 yenye nataka kuwapatia. Kwa hiyo dakika tumesimama hapa na nyinyi. Nataka icompensate hiyo dakika. Nataka tu kuconfirm kama ni kweli amekusave, umemsave kama hubby, na wewe kama ni kweli umemsave kama mama watoto. Na kama kuna chochote ambacho kiko kwenye simu yenu chenye kinaweza fanya msiqualify kukuwa ambassadors wa Eastern TV. If there is anything, you just say it right now before hata we go.
Hiyo yenye haifanyi qualify ni kama
Yenye ifanye qualify, yenye iwezi fanya qualification ni if you have tuseme kama you have something fishy. Maybe unaona, najua you looking at you naona ni watu ambao mnaweza pewa heshima. I respect you. Unaona?
Ah.
So I just want to check. Nione tu whether you guys qualify. Unajua hii nasemanga kutoka Monday hadi Friday zinakuwa siku zetu za kuenda live. And mnakuja pale Nairobi, tunakuwa na mkutano, tunaongea. After kuongea tunaenda live. Tunakuwa na majadiliano ya kuweza kujua, ku encourage watu kuhusu mambo ya relationship. Very simple. Hakuna kitu kingine ambayo mimi nafanya. No. Unaona venye nataja mambo ya simu, wewe unakaa kukimbia. Hata huyu roho yake, nyinyi roho zenu zinakaa ni kama you don't believe in yourself.
Simu najua.
Kwanza hapo mmenipatia moment of silence.
Unajua ni venye sasa imekuwa tu boom.
Imekuwa tu natakanga kitu kama hiyo boom yenye mko mnatarajia. Unaona kama saizi venye nimekutana na nyinyi hapa.
Eh.
The sponsors who are giving us this money wanatupatianga hizi pesa na conditions, wanatuambia mkienda kwenye streets msiyatangaze huko, mwambie watu toeni simu zenu ni nini, si crusade. Hii si crusade, ni ile unapatana na mtu na bibi yake. Hapa nimekaa by the way area. Sasa hivi venye niko hizi maarea za Kikuyu, hii area ya Kamuguga huko. Nimekaa hata nilikuwa jana.
Aya.
Na nikazunguka zunguka sipati watu ambao wako wanakubali kunipatia hii nafasi ambayo mmenipatia. That's why I'm telling you that you guys, you're very much blessed.
Ni ngumu. Hiyo nafasi ni ngumu.
Thank you.
You're very much blessed.
Thank you.
So do this, eh? Do me an honor.
Okay.
Nisaidieni tu na simu zenu. Mimi si mwizi. Mimi si mwizi.
Na uki
Hapana, you're going to exchange phones actually.
Oh.
You're going to exchange phones.
Which phone are you using?
Zenu mnapatia huu, mnanipatia naona. Nyinyi wawili ndio mna exchange phones. Najua simu yangu mimi niko nayo.
Oh.
We want to check. Umesave kama umemsave hubby.
Mi nimpatie simu yangu?
Yes.
Ah.
Si anaonanga, si anakuanga nayo.
Na sina shidanga na simu yako, shida iko wapi?
Mpatie.
Haina shida.
Ama
Ah, na wewe mpatie yako. Haya, sasa nataka hizi simu venye tu mmezishika.
Eh.
Mimi siibi. Siibi simu zenu. Nataka tuangalie hizi simu.
Najua huku ni kubaya bro.
Kwa nini roho imeanza kupiga baba?
Zihira, najua siku hizi ni kubaya bana.
Aya, mimi niko na swali before we go further.
Mm. Okay.
Kuna kitu yote mngependa kusema kuhusu hizi simu? Because I want to give you 20,000 cash. Kuna kitu ambayo unafanya? Ama kuna kitu ambayo unafanya na sijui nianze wewe ndio na kuona wewe ama kunianza na wewe.
Huh?
Why you not comfortable?
I'm comfortable. I'm comfortable.
Hii simu ni ya nani yako?
Ni yangu eh.
Si unasema hii simu ni yako?
Ni yangu eh.
Hii ni ya nani?
Ni yangu.
Ni yake.
Nataka kuangalia yako. Hata mama naona. Habari zenu? Kujeni mtusalimie tu.
Sanitization. Oh,
Kwa nini? Huwezi kuja kwangu. Hiyo ni kapo. Mumeoana. Shindwa, shindwa, shindwa. Kwa jina la Yesu. Hii ni ya ile inaitangwa LGBTQ hiyo. Eh? Sasa hapa ndaanza na simu gani? Simu yako ni gani? Hii ama hii?
Ama juujuu yangu ama yake.
Naanza na yenye kwa akili yangu inanionyesha.
Eh. Aha. So unataka kuanza na nani?
Acha nianze na hii.
Naanza na hii yenye iko juu. Nipatie namba zako tatu za mwisho.
026.
Na wewe tatu zako za mwisho.
984.
Ah, nimeona mama watoto. Hii ni simu yako?
Eh.
Nishaona mama watoto hapa. Pole pole hapa.
Aki uchange hiyo jina babe. Ai,
Ah, wewe ndio unafaa ujichange juu unashikanga. Wacha tuanze na hii na nasikia roho.
Kwa sawa.
Are you okay?
Aya.
Okay.
Haya, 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 haya. 20,000 haraka haraka. If there is anything that you're doing, just tell us.
Na kama ni mmoja anafanya, huyo mwingine ana qualify.
Okay.
Nakuuliza tu.
Yes. Kama yeye amequalify, hapana, lazima ikuwe equal ndio muweze. This is a couple. It's not an individual.
Oh.
So mmoja asiharibie mwingine hapa.
Oh.
Tuanze na wewe. Hii simu si umesema ni yako?
Ni yangu ya.
Unahema? Nini?
Anahema?
Mhm.
Anashake, roho inapiga.
Ah, na hema jina.
Hey, hey.
Eh, unahema?
Eh?
Who's Faye Wines and Spirits?
Ah, hiyo ni penye nilikuwa naenda kupakia rangi siku fulani.
Okay.
Yeah.
Oh, unapakanga rangi?
Sometimes kama kasaida hustle tu hivi.
Okay. Oh. Faith Wines and Spirits. Oh, ni shop yake unapakanga rangi?
Ni shop, shop.
Oh, good. So you also unafanya hiyo ndio shughuli yako, hustle yako?
Ndio napaka pakanga marangi but kama side hustle, Kama saa hiyo ndio napiga piga.
Kama side hustle. Okay. Oh, nimeona jina babe, amekwambia babe wangu alikuja na alifurahishwa na kazi hiyo. Nimeona hiyo babe.
Yeah.
We are looking at the words babe. Amesema babe wangu alikuja na alifurahishwa na kazi yako nzuri. We are looking at those predictions ya majina ambazo ni tamu tamu.
Oh, una nini tu.
Babe. Yes, yes.
Oh.
Acha tuangalie ingine. Cyber Magi. Nilipe pesa yangu. We can't exchange money with pleasure. We can't exchange money with pleasure. Nilipe pesa zangu.
So who was to pay who?
Huyu Magi alikuwa na huyu ndio anamwambia we can't exchange money with pleasure. Magi akakwambia we come nitakuwa wa cyber late night. I respect my marriage and I love my wife. Hiyo jina love ndio tunaangalia. Bro, unatakwa bado. Umeona? Chunga huyu mzee. Unalindwa hivyo. Challenges za kazi ni kama gani bro? Ndio hizi sasa hizi.
Challenges ni mob man.
Yaani unapaka rangi mtu anataka kulipa na
Bana jo, ngumu. Ngumu manzi.
Una respectiwa, unapewa respect.
Sana. I know.
Unapewa respect bana, mtu anakupenda hivyo mpaka anasema we can't exchange money with
Hiyo nayo.
We can't exchange work with pleasure. Yours was not a serious relationship. Hebu kaeni chini muongee mjue what you want to do with your love life. Hey, counselor.
Ni anapeana advices.
Counselor, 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 counselor.
Bana jo.
Mjue chenye mnataka kufanya in life.
Hey,
That's unsaved number.
I'm proud of you.
Eh?
Hizo pati.
Eh? Eh.
Tupee tu pesa yetu tukae tukienda.
Nawapea pesa saa hii tu. Nawapea pesa tu saa hii.
Si ndio? Atupee pesa tukanyange sisi. Pati kitu.
The love that I have for Saka. Ah, hii ni mambo ya mpira.
Can't compare it with Kamau. Unasikiza Mugithi wewe?
Yeah.
Taria Salimu. Hii mambo yenu hii. Bro.
Niambie.
Hakuna kadem kana kuonanga apart from mama ma clients wanakutakataka, hakuna mtu mwenye anashai kuambia that uachana na bibi yako ukuje yani.
Nimepatana na wengi.
Eh?
Nimepatana na wengi.
How do you handle it? Juu inaonekana kwamba kuna mmoja hata umepusha we.
Eh?
Alikulipa? Hiyo demo wa cyber?
Wengi, wengi.
Alikulipa?
Azi yako nilipanga.
Ni job yenu ni ngumu sana. Kuna mtu anakuangalia na anasema ya kwamba it's very hard for a man to be loyal. Unaweza taka kumwambia nini?
Royalty manzi iko. Si wase wote hata hatufananangi manzi.
So where exactly umeangalia wapi na wapi?
Nimeangalia mpaka deleted. Kwanza hizo za kina hao ulikuwa umezidelete because you didn't want your wife to see.
Juu nimeshangaa nashindanga na hiyo simu, mimi sijaiona kitu kaa hiyo.
Hujaiona vitu kama hizo. Yes, alikuwa amedelete.
No.
Ama unataka kuipitia bado utaziangalia.
I trust him.
But bro, uko fiti and congratulations bro.
Eh? Thank you bana.
Msafi kama pamba, eh?
Thank you manzi. Asante.
We really appreciate. Niweke password hapo mama. Niliwaambia ni kitu ya haraka sana, mnamaliza, mnaenda shughuli zenu.
Eh? Me.
Mtu anaenda anafanya kitu kingine, si kukaa hapa 20,000 inaingia kwa mfuko wenu.
Kweli. Kweli bana.
Niwekee password, niwekee password. Ni nini unashikwa na wasiwasi?
Iko na passwords mingi.
Weka hizo mingi sasa. Si umesema ashikangi.
Ni juu ya watoto. Napigwa.
Nani wanakuflash anataka kuchomea simu? Unasema umemsave kama my hubby.
Yes.
Mpatie namba zako tatu za mwisho.
684.
684. Hata ndio hii. I've sent you the pictures of that place. Tokea job kuja tuende. Ulikuwa job leo?
Na sijakuwa job.
Hizi za lini? Oh. Sitaki kusoma messages zenu nyinyi wawili. Who's Phyllis?
My sister.
With the emoji love?
My sister.
Unajua Phyllis?
Eh, namjua.
Sikuwe tena ni Phyllis, unaweka ni Phyllis in quotes.
It's my sister.
Eh?
Hilo namjua.
Phyllis in quotes. Niko na sister mrembo.
Mm-hmm.
Mama Ivy.
Una brother mdogo tumpe.
Nimefanya the same thing nilifanya kwa yako.
Mm.
See whether it will load. Okay. Kuna kitu ungependa kutuambia kuhusu simu yako?
No. Ni nini?
Fully recovered. Kidogo. Acha niongeongea na mzee kidogo.
Ana?
Kidogo tu 1 minute.
Yeah, hapa.
Wacha tuongee na wewe bro.
Yeah?
Kuna swali kwako.
Okay.
Kuna kitu yote ushai suspect about your wife?
Hapana. Si fiti ni mtu tuna trust tu. Tuko poa.
Hapa kuna jamaa ameseviwa kama Clinton.
Clinton.
Clinton Mzungu. Amemwambia, hebu hello honey, you forgot to video call me yesterday. Akamwambia, I was busy writing work report. Okay. Okay love, I do understand. Akamwambia, you sound mad. What's up?
Si ungoje hapo. Ni nini? Si utulie kidogo.
You sound mad. What's up? Akamwambia, you promised me a Nyali Beach vacation. Why did you lie? I don't lie. You know I'm a truthful man like Gachagua. Akamwambia, stop it. It's not funny. Staying in Kenya for 3 years has made you even know the Kenyan politics. Akamwambia, anyway, I have already processed all my documents and mom is so excited about it. Akamwambia, it was so sweet of you when you told me that my kids visa is ready. Akamwambia, you late. You late. Hii ni siku ingine. Akamwambia, you late. Hii ni ya February kwanza. Hizi ni za 29th. Kidogo, madam.
Si ukue pole. Ni nini? Si usimame na hapo.
Acha tusimame hapa bro. Your late husband will be happy to see that God did
To your late husband.
to see what God did.
To your late husband, hebu nione. Hebu let me see.
Soma wewe, jisomea hapa. Your late husband, soma hapo chini.
To your late husband.
Kwani ako na late husband?
Na hii ni nini naona kwa hii messages? What is this?
Si labda ninyi mmeandika.
Umeandika nini na iko hapa ndani? What is this? Hii ni nini?
Hebu nione.
Hii ni nini umeandika hapa?
Si ugoje nione, si ugoje nione.
Uone nini? Si kwani uone hii ni nini? Hii ni nini umeandika hapa?
Ah, labda ni nyinyi mmeandika.
Hii ni nini? Hebu nieleze hii ni nini?
Labda ninyi mmeedit.
Tuna edit nini? Na hii simu ni yako, hii inaweza chukua how long kuedit vitu kama hizi?
Yes.
Yaani hadi umeniua. Even you have already killed me.
Hebu muulize ametoa wapi?
Hii inakuuliza si ni wewe mko na chat na huyu Clinton. Clinton ni nani?
Umetoa wapi hizi?
Who is Clinton?
So you had deleted them.
Ama ni wewe umetuma?
Nimekuuliza swali before I started.
Clinton ni nani? Hebu niambie.
Ama ni wewe umetuma? Babe, wachana huyu.
Umeulizwa swali, Clinton ni nani?
Niachane na yeye nini iko hapa kwa simu yako? Si simu ni yako kama ni ya nani?
Sasa unaamini mimi ama yeye?
Na this is a phone. Kwani simu inaweza danganya?
I know. Sasa si, ni amechukua simu tu sijui amefanya nini?
Amefanya nini na wewe ndio ulikuwa unachat hapa? Hizi ni vitu ziko retrieve.
Hawa watu wa kufanya kazi na kompyuta, babe, si usikize,
Hakuna nini? Nini?
Usimpige bro.
sikiza.
Okay, muelezee ni nani?
Hii ni nini? Nielezee kwanza.
Who's that?
Clinton ni nani? Clinton ni nani?
Huyu ni yeye amejua kwenye ametoa hizo.
Okay, the messages are so clear.
Wewe niambie Clinton ni nani kwanza wewe?
The messages, usimpige bro. The messages are so clear.
Clinton ni nani?
I want us to have a conversation that is
Clinton ni nani?
Hebu wewe mwambie juu wewe umeongea.
wewe muelezee Clinton ni nani because it's here, it's written.
Usi wewe ni wewe umejua kwenye umetoa.
It's written here. Si hizi msomee hizo messages zote umwambie ni za nani.
Ngoja. Clinton ni nani? Clinton ni nani hapa?
Wewe umetoa wapi?
Si ulikuwa umedelete the messages.
Nini bana wewe?
You had deleted them.
Si umepata na sisi tukicheka nini zimeandika hapa? Ama unanitaka? Ni baba mko na yeye.
Yaani you even killed me. Who is your late husband?
How now? Mimi naweza kufanyia hivyo? Mimi naweza fanya kitu kaa hiyo?
Hii madi watu huyu umeweka hapa ndani.
Ona, ni mimi.
Surely hadi watoto unaweka hapa. Hii ni nini?
Si mimi, hebu uliza huyu. Huyu yeye.
Hii ni nini?
Hebu lete nione.
Unaona nini already kwa simu yako?
Ni yeye ameandika.
Yeah?
Na simu message zimepatikana kwa simu yako, kwa nini una behave hivyo?
Hii ni simu yako. Si yangu imeonekana, mbona haja find out kitu yote?
Naweza juaje kama ni kuficha mmeficha mkaandika kwa yangu?
This is your phone. Kwani kuna mtu mwenye mwingine anajua hizi information?
Okay, hebu cool down. Si wewe unanijua?
Na cool down ya nini? This is the clear information.
Because you know me, you know me.
I know you, but what I'm seeing is something different.
No, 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 no. Huyu ni anafaa tuelezee.
Come on. How can you do this?
Hapana. Hebu tulia, hebu tulia.
You are seeing somebody behind my back.
No. Hebu tulia, tulia.
Nitulie nini? I have already seen the messages.
Hebu niambie, okay, number one.
You are going for even a vacation wa mzungu. Making even the matters worse. Hadi mamaka anajua. Yani hadi mamaka anajua. After all those years nimeundergo hizi situation zote.
Si umesema basi tulie, tulia tuongee basi.
This is how you can do it. Nitulie nini? Natulia nini? All of these things have been happening without my concern.
Babe, tuko kwa barabara.
Sasa kama tuko kwa barabara,
Si tulie tuende home tuongee.
where are you planning to even to go?
Twende tuongee home.
Tunaenda kuongea nini?
Please.
Surely.
Wacha kunifanyia hivi kwa barabara.
Surely.
Ni nini?
How can you do this to me, please?
Wacha kunifanyia hivi kwa barabara. Si twende home tuongee. Wewe unataka mtu mwingine aingilie?
After all those years, this is the kind of things I can see.
Wewe unataka mtu mwingine aingilie?
Okay, do you have a late husband? Mama Ivy?
Wewe wachana na sisi.
Yaani unaniua.
Utakuja Ah, sikiza, sikiza, kuwa mpole. Sikiza, wachana tumewahi Okay, kuna mtu tumewahi ingilie katikati yetu.
Nikuwe mpole nini? Nikuwe mpole nini?
Mbona saa hii? Si twende tukasolve.
Why is it? Those are the things I naona tu direct.
Ah, wachana huyu.
Kwani why have you been hiding things from me?
Okay, let me explain.
Is it because nimekuwa nimelose job yangu?
No.
You know very well the story behind everything.
Sasa ona huyu.
Yani after all nimewafanyia hadi kwa na madhako, hamwezi ona. Hamwezi ona. You are not even going to appreciate it. I can't even believe this.
Hata usibelieve juu si ukweli.
Ndio kwenda vitu ndio hizi mnaongea. You've been talking even the last time mmeongea na you are even going out of the country soon.
Si twende nikakuelezee, si twende nikuelezee.
Mnatoka hadi kwa country surely.
Una travel lini?
Wachana sisi. Babe, twende home.
Tunaenda home kufanya nini na wewe? What are you going to do with you home? Si umepanga hapa kwenda? Si umepanga kuishia? Where you going?
Are you seeing someone by the name Clinton?
Hadi hapo umepanga hadi na watoi wangu kutoka.
Twende tuongee.
Are you crazy or something?
No. Twende tuongee.
Tunaongea nini? What are you going to discuss? What are we going to discuss?
Why have you done that, Mama Ivy?
Of all the things.
Na those messages, they were deleted. Ulikuwa umedelete hizo messages.
Yaani una delete ndio nisionange kitu yote.
Sasa hata
Even don't bother to touch your phone. So these are the things you've been discussing with men.
sikiza. Okay, si usikize. Mimi nama umeona wangapi?
Huyu is Clinton mzungu.
Oh, hata na huyo twende
Ni nani huyu? Niambie huyu ni nani kwanza?
Twende home tuongee.
Tunaenda kufanya nini home? Niambie kwanza huyu ni nani?
Babe, tuko kwa barabara. Shwari.
So kama ni kwa barabara,
Jesus. See, at least you calm down.
ni calm down kwa nini? Why? Why should I? Yani surely. Yani hizi vitu zote nimeishi kukufanyia babe.
For the love you have.
This is how you can pay me back.
Hapana, wewe unadanganywa na huyu.
I even went to an extent of doing all the things just for the sake to even to help you.
Hakuna. Twende.
Don't touch me.
Sasa ona mambo umefanya.
Nimefanya nini? Si ni wewe ulikuwa umeandika hizo messages. The messages are yours. Kwa nini unanijamia mimi?
Kwa hizi messages ni zako ama ni za nani?
Si ulete yako tuangalie.
Ama ni za nani?
Kwani yangu unaangalia juu ya nini?
Wewe tumeangalia juu ya. Babe, twende home.
Tuendi home. Tunaenda home na wewe kufanya nini?
Babe, umenishuku.
But this is very clear.
Hakuna kitu tumefanya.
Hakuna kitu mmefanya, you are even organizing kutoka.
Those are just chats. Hizi ni chats tu.
Chat even your own mom. Bro, even mom, hadi madhake imagine. Juzi tu hajakaa sana. Madhake nimemsaidia kutoka OC bro. Saa hii ni wanaume tu anachat na wao hapa kwa simu.
Alikuwa amegonjeka wapi?
Pole.
Even they are even planning to leave the country.
Are you late?
Pole. Najua
We
Pole ya nini?
pole.
Ya nini? Surely.
Basi twende.
mama yake alikuwa mgonjwa ukamsaidia?
Mamaka, she has been very sick, alikuwa na kidney disease. Imagine I had to do everything possible kumsaidia.
And I am thankful.
Ndo zote saa hii hadi gari yenye tulikuwa nayo ilikuwa auctioned.
Uko thankful na unaenda huko.
Reason bill ya mamake.
Sasa ona vitu umefanya shwari.
Nimefanya ama wewe mwenyewe ndio umejifanya?
Why? Why? But lakini mbona ufanye hivyo? It's not the right thing to do.
Twende home. Nitakuelezea.
Tunaenda home kufanya nini?
Nitakuelezea.
Unanielezea nini? Explain it hapa saa hii. Is it true?
Sasa kwani na
Mama Ivy, are you traveling
What ni ukweli?
explainia wapi? Na explainia wapi kama ni
out of the country?
Unatoka nje ya country venye imeandikwa hapa.
wewe? Si twende nitakuexplain.
Unani explainia, si you can't tell you.
No, hakuna mahali naenda, mimi siwezi kuacha.
Wewe niambie kenye endelea hapa.
After all you have done for me, naweza kuacha? Usiamini hizo.
Nisiamini hizo juu ya nini?
Kwani hizo message ndio zilijiandika? Mama Ivy? You are pointing fingers on me na ni message mimi nime retrieve na unakuwa hadi mkali kwangu, why?
Yeah, ni wewe. Ni wewe.
Sasa amefanya juu ame find out the truth, that's all mnamblame.
And who said it's true?
You have been chatting behind my backs.
Unaamini yeye ama mimi? Unamwamini yeye ama si?
Mimi naamini what I'm seeing. Hii haiwezi kuwa ni uongo.
Ni uongo.
Hii kwani usiwe ukiwa ukichat? Amejuaje we have even kids?
Sasa ona, ah, babe, please.
Mama hivi surely. Don't babe me.
Wacha kunishautia kwa barabara. Si tuende home.
Don't babe me. Tunaenda home kufanya nini na wewe?
Twende tuongee.
Tunaenda kuongea na nini?
Mwambie nitamuongelesha.
Hey.
Why? Why are you doing this? Seriously?
Twende.
Kaa hapo kwanza. Hii ni shamba ya nani mlikuwa mna nini?
Sasa ona vile umefanya wewe.
Hii shamba ni ya nani mlikuwa mnaongelea hapa?
Sio ni ya dad, ni mom tulikuwa tu anataka kuuza ya dad.
Hii iko located the same same place yenye tulikuwa tumenunua.
Sio life.
Yaani hadi shamba sasa hii umeiweka mnauza shamba. And even your mom knows this. Surely. Yeah? That's the only thing yenye ilikuwa imebakia kwa maisha yangu.
Pole. Tusikize, hapana. Twende.
Are you taking advantage of what of the situation been happening?
No, no.
Is your husband late? Na ako hapa? Ama you have another husband?
Kwa nini unashindania hiyo sentence?
Nikuuliza nauliza because we've read the messages. Kwa nini usiwezi ongea?
Wewe unashindanilia na hiyo text ya nini? Si ushaharibu?
Nimeharibu nini? Upendi kuambiwa ukweli madam, hutaki kuambiwa ukweli juu ya nini?
Wewe lete hiyo yako tuangalie.
Simu ya si wewe simu yako ndio iko na hiyo mambo. Ni nini wewe?
Yaani kwako mimi nilikufa kitambo. Umeona tu wengine wenye wanaweza kuprovidea vizuri, si ndio?
Sasa nini? Twende home.
Tunaenda home kufanya nini na wewe?
Twende nikakwambia twende.
Tunaenda home kufanya nini na wewe?
Wacha kunishautia kwa barabara shwari.
Eh? Hizi ma messages zote zenye umekuwa ukichat na watu hapa. And the way you look insane. Yaani wewe ni nani sasa?
Si I'm your wife.
Wife kitu gani? To you I'm dead.
No. Ona, mom, kuja umtulize.
Unless you explain to your husband what you are doing, that is when I can help you. Ulikuwa unafanya hivyo juu ya nini? Simple. You are killing your husband na ako hapa.
Yaani unaenda unachat na wanaume all around. Even the kids.
Lete simu yangu.
Nakupa hii hata naweza ipasua saa hii. Unaniambia nini? Unaniambia pole nisaidie, nisaidie na nini?
Tuongee ni nini? Wacha hasira.
Tunaenda kuongea na nini na wewe?
Sio unajua ni wewe napenda ni nini?
I just unanipenda nini? Hewa.
Si familia yetu.
Can't even believe this.
Cool down for our
Ni cool nini?
kwa watoto wetu tu. Tafadhali.
There's not nothing about cooling down. This is a good evidence na nimeona.
Kuja uniitishie simu tutulie.
Nimekwambia you are blaming me out of nothing. Mimi nimefanya mama hivi. Do I know you? Mimi nishaikuona. Able to explain here why did you kill your husband na ako uhai?
Na mbona unashindania na hii?
Mimi nikuuliza nauliza. He's here. Explain to him simple.
Can't even believe this.
Babe, babe, simama tuende. Babe.
Take your phone, take your phone.
Babe. Babe.
Don't babe me.
Simama tuende.
Don't babe me. Yaani after all hiyo situation yote tumeundergo, this is how can you pay me? Unauza hadi shamba yetu tulikuwa nayo. Just the matter ya process vitu.
Babe, tuende juu ya watoto wetu.
Watoto have already even taking the visa for them.
Kuja tuende.
Tunaenda na wapi na wewe?
Please, kuja tuende tukaongee.
Tunaenda kuongea nini? What are you going to speak about?
Kuja umwambie. Please.
Mimi namwambia nini? Wewe mwenyewe ndio uko na hiyo shida yote.
Si tuende tukaongee mbele.
Madam, mimi siko kwa story yenu.
Sasa hii ushajitoa.
Sasa nifanye nini? Si you explain to him kwa nini wewe ulikuwa na mimi nimekuharibia nini?
Ushajitoa. Sasa zile umeshaniharibia.
Wewe ndio umejiharibia ndoa yako.
Watu hey. Babe, tuende kwenye tulikuwa tunaenda.
I don't want even to see you.
Jesus, why? I'm your wife. Babe, kuja tuende.
Toka tu mbele yangu. No.
Babe, kuja tuende. Tukaongee.
Can you just get out of my sight?
Sasa wewe unakataa tuende, eh? Kwa hiyo mwaka moja na nusu ni nini umeleta kwa nyumba? What have you done?
You know I was good.
Ni nini umefanya kwa nyumba? Si mimi ndiye na provide kila kitu, nalipa rent, nalipa school fees, na wewe ama ulikuwa unataka nifanye aje?
Do you have to take advantage? Lazima ungechukua advantage.
No, I was looking for a way to provide.
Was that the only option you had? Going sleeping around with men?
Umekuwa ukikula ama hujakula? Umekuwa ukivaa ama hujavaa?
But anapaka nyumba marangi.
Unakaa kwa nyumba ama ukai? Rangi yenye ileti pesa? Hebu muulize mara ya mwisho alinunua kitu kwa nyumba ni lini?
Tangu hiyo gari yake ichukuliwe, kuna kitu ameleta kwa nyumba? Kuna kitu umeleta kwa nyumba tangu hiyo gari yako ichukuliwe? No. Mi ndiye nalipa school fees na watoto wanasoma shule poa. Wameifukuzwa? No. Nimelipa rent. Tumeifungiwa nyumba? Umewahi lala njaa? Hadi pocket money ni mimi humpea pocket money. Juu yeye haezi.
So unaona unini uende ugroove na huyo Clinton.
Si bora ni pesa. Sasa mimi nilikuwa nataka nikae maisha yenye sifai.
So are you flying out?
Nimfurahishe? Yes, I am.
Yani of all the things.
Yeah.
Wewe umeamua hata kutoka Kenya.
Ninaenda na tunaenda na watoto na my mom. We are.
After all the things I've done for you.
So mimi nimekuwa nimekufanyia kila kitu.
That's how you can pay me back.
But you've stayed a good life. Right or no? Eh?
Wewe unafanya kazi gani?
Anajua ICT. Mimi ni mwalimu wa ICT.
So umeona uende.
Hiyo pesa ingetutosha. Baby, hiyo pesa ingekututosha.
Mbona uza hadi shamba? Of all the things.
Now let me tell you. I am not settling for less. Okay? I deserve to be happy. Mi na watoto. Juu wewe umeshindwa. Sawa? Tuko na mwezi mmoja tu. Tunaenda. Siachi kuenda.
Hizo ni mambo gani unaambia unasema hivyo? Saa hizi tu ulikuwa unajifanya ati you okay, you okay, you okay.
Tunaenda.
So you are to move out of the country secretly bila kumwambia.
Yes. Juu document zake sasa tusha nini? Tusha process.
Why are you doing this? After all the things manze, lazima hadi uze shamba.
Good life. Good life.
Lazima uuze hadi shamba.
Sasa ninge process documents na nini? Sasa nisikize, eh? Wewe na hiyo mashida zako ni shida yako.
You took a loan?
Nilichukua loan bro, and the loan nililipia mamake hosi.
Hosi.
Na si alipona.
Yaani mtu anakulipia hosi mamako.
Sasa utaishi kunini hiyo wimbo? Utaishi kuambia kila mtu venye ulitusaidia.
That's the reason mbona niko hivi.
Sasa utaishi kuambia watu venye ulitusaidia.
Si ndio the reason niko hivi? Si walikuja wakachukua gari.
So
That gari ndio ilikuwa maisha yangu.
and so unataka tufanye nimrudishe hospitali agonjeke ndio uchukue pesa yako ama unataka tufanye? Unataka sasa tufanye nini?
Yaani mnauza hadi shamba.
Ilikuwa yetu, si ilikuwa yetu sasa mimi na wewe ama?
Hata mwezi ni involve.
Sasa mtu akuji na kitu hadi pocket money ananiomba. What were you expecting?
He, Mungu wangu, Jehova.
Unaona ni wewe umefanya hii mambo.
Eh, wewe madam, hebu achana na mimi.
Ni wewe.
Achana na mimi.
Hebu toka hapa, sitaki kukuona. Get out of here. Toka hapa, hata sitaki kukucheki.
Wewe ni wewe umeharibu.
Eh, madam, hebu achana na mimi.
Ningeenda na angejua. Hata singejua
Does it make any difference? Mi achana na mimi.
si ningeenda polepole tu kama ajui.
Deal with your husband.
Ningeenda tu na angejua. Sasa wewe ni umeharibu kila kitu. Umeharibu.
Now that you have hurt him, how is it benefiting you? Mtu anakufanyia anachukua loan, analipia mama yako. Alafu all of a sudden unamfanyia hivi.
Sasa hiyo ndio hii.
And then you are so confident ukiongea venye unaongea.
Na sasa juu alipona, nimrudishe hospitali apewe pesa zake ama?
Wewe unajisikiza venye unaongea?
Okay.
Haya, toka hapa. Toka hapa nizima nikufanyie kitu mbaya.
Sasa wewe na mashida hizo zako, kaa tuone kwenye hizo rangi zako unapaka zitakupeleka.
Toka hapa.
Na sikosi kuenda mimi na watoto wangu. Documents zishatoka, okay?
We? Bro, si ungejaribu kuongea naye ujue hizo plan zote, huyo mzungu hata ni nani.
Mimi hata nimechanganya. Hizo ma details zote zimeona hapo ni za ukweli bro.
Wewe ushai suspect that mke wako ako na mtu mwingine?
Sikuwahi suspect, leo ndo nimeiona manze.
Si uongee naye basi. Saidia na microphone yangu uende uongee naye. Na usifanye kitu yoyote mbaya, stupid, anything stupid. Ama utachukua namba yangu? Ungechukua namba yangu in case of anything, unaweza nipigia.
Sasa Samari.
Fiti sana. Kai. We. Director, acha tujaribu kama kuna wamama hapa wengine wanaweza. Hapa kuna kapo. Ona ũrĩa mũreka athuri ene.
Nĩkĩ rĩu gũthire?
Ai,
Tondũ niĩ nginya ndĩrona ta ndĩreciria tondũ nĩ inegene niĩ rĩa njũkĩ na ndĩreciria atĩrĩrĩ.
Aya.
Ii.
Chenye wamefanyiana hapa ni Mungu tu anajua huyu.
Kai.
Watu wananiambianga nisiingie kwa street, nisiangalie ndoa za watu. Ona venye huyo jamaa amefanyiwa. Jamaa amechukua loan na pesa.
Eh?
Akalipia mama ya ule msichana hospitali, alikuwa na issue ya kidney.
Eh.
Sasa huu msichana sasa anapanga kuenda majuu na msichana na kijana mwingine mzungu kwanza.
Kai. Aya. Na kwao ni wapi?
Ah, gitarwaga.
Au. Ũrĩa ũkĩmũraga ũrĩa mwanake mwanake ũcio ta makaigua nĩ aigua ngoro yake ũru mũno.
Na ndio kũrĩa maikara kande mabuate.
Ungewafuata juu sasa
We wamona kũ?
Ah, twacemania nao haha. Githĩ si ulikuwa hapa nini wewe?
Niĩ nĩ ndatiga magĩũka.
Na ndarũgama nao wega haha.
Na sasa hii mambo
No rĩu ona mabuata rĩ, na ndathiĩ nao nginya kwao rĩ.
Ũyũ mwanake no egere ngero rĩ.
Mũndũ mũka ũrĩa nĩ caitani. Kwanja ũrĩa araria na kĩnyũrũri.
Nena ciana.
Ona atiga mwĩra atĩrĩ, sikosi kuenda na watoto wangu.
Mena ciana icio tũirĩtu.
Atĩ ndũnaigua document nĩ nyumu.
Sitakosa kuenda na document zishatoka. Ũguo nĩguo amwĩra agĩthiĩ.
Arora mabiũ ona mwana.
Ĩno nĩkĩo kũroraganwo.
Jesse, ebu eke njĩke ũguo ĩ, ndĩmabuate matika mũkanda ĩno ndirona ta ĩ sawa.
Nĩanyitĩka ũyũ mwanake ũyũ nginya
Githĩ nduona ũrĩa ara behave nginya ndarĩ sawa.
Yaani ĩkire mũtumia ũmwe we nĩ kũhĩnja arahĩnja na mũtumia nĩ kũnora aranora.
Na we maũndũ mau wamamenya atĩa?
Ndora thimũ tana yaku wone ũrĩa wĩna maũndũ moru. Leta yako.
Niĩ reke haha thĩ ndu.
Ah, lete. Ndamamenya atĩa rehe nguo nĩyo ndamamenya. Nĩwona rĩu.
na rĩu amenya atĩa yao.
Mbeca, no nginya ũmerĩre mbeca magetĩkĩra. Ona ingĩkwĩrĩra mbeca ngiri twendi ũkĩruta thimũ.
Ũrakĩenda kambuni itakĩrĩ kambuni.
Rĩu we mũthuri waku ko wauma haha to mbara mũngĩrũa.
Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ.
No noguo ũretetera weke ndigane nawe. We kanda ĩyo nĩ ĩkwĩita ĩyo. Ngai. Kuna wengine hapo? Mũndũ oke na mũtumia wake arore ũrĩa aroragwo.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.